Kumtoa mwanawe pekee awe sadaka na kama kiunganishi kati ya wanadamu na yeye, ambayo inatoka katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, nayo inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Na miaka 2000 iliyopita Yesu alikuja duniani kutimiza kusudi la Baba yake ambayo ilikuwa ni kuwapatanisha wanadamu na Mungu. Ila kuna watu wanadamu wengine hawakumwamini Yesu, ndio wale waliokuwa wanamtemea mate, wanamchoma mikuki, ndio wale waliokuwa wanamtukana, na kuna wengine waliokuwa wanamwamini Yesu, mambo yote alikuwa anayasema, ndio wakafanyika wana. Baadaye Yesu alikufa akafufuka, ndio maana tunasherehekea Pasaka, tunasherehekea ushindi. Kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus is our Redeemer. Jesus is our Savior. Jesus is our Savior. Praise the Lord. Jesus is our provider.
Amen. Na huo ndio ujumbe wetu watoto, kuwaambia habari ya Pasaka, na Mungu awabariki.